Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naam. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naam. Endelea na darasa hii ya kitabu cha Alyaqutun Nafis fi madhhabi Ibn Idris. Tuko katika mlango wa Almustawlada. Almustawlada hiya al-amatu. Almustawlada ni kijakazi, maana mwanamke mtumwa, allati ambaye wada'at, amezaa, ma kile ambacho tajibu fihi ghurratun, na itakuwa ni wajibu kutoa ghurra. Ghurra leo mtu akija kaharibu kumgongo yule mwanamke, basi kuna kitu kinaitwa ghurra, kufidia kwa kuiharibu ile mimba. Na amezaa kitu yenyewe biihbali sayyidiha, kwa sababu ya kutua na mimba na bwana wake, kwa sababu ya kutua mimba na bwana wake. Tena bwana yenyewe alhurri, aliyemungwana, bwana yenyewe alhur, aliyekuwa muungwana, huyo ndio mwanamke almustawlada. Tayib, katika taaliki amesema hii almustawlada, anasema wayuktabu fi sighati almustawlada, itaandikwa katika tamko lile sigha ile ya mwanamke huyu mustawlada, kijakazi aliyezalishwa na bwana wake. Alhamdulillah, aqarra fulanun biannaha watia amatahu fulanatan, amekiri amethibitisha fulani ambaye ndio bwana huyo kwamba nini, yeye amemwingilia kijakazi chake, kijakazi chenyewe anaitwa jina lake fulani. Wahamalat minhu, yule kijakazi akachukua mimba kutoka kule bwana wake. Wawaladat minhu, pia akazaa akamzalia yule bwana wake. Walada ni mtoto kamil alkhalq, katoka mtoto umbo lake kamil. Wasamahu fulanan, yule bwana mwenyewe akamwita mtoto wake ni fulani. Fahina idhin, basi wakati huo, sarat bihi, amekuwa huyu mwanamke kijakazi aliyoingiliwa na bwana wake kisha akazaa mtoto mwenye sifa hiyo iliyotajwa, amekuwa nani mwanamke yule? Sarat bihi, amekuwa mwanamke yule kijakazi kwa yule bwana wake, umu waladin, anaitwa umu walad. Kama Mtume sana kumwingilia yule Maria al-Qibtiyya akazaa naye mtoto Ibrahim, basi yule aitwa umu walad. Hizi hukumu tunasoma hapa ndio zilizomkamata yule mwanamke yule Maria al-Qibtiyya. Ndio hapa. Yaharumu bai'uha, bwana akishakuzana kijakazi kama hicho mtumwa wake, si ndio? Lakini yaharumu bai'uha, itakuwa ni haramu kumuuza. Wa nahwu, na mfano kumuuza. Wa ta'tiqu baada mautihi min ra'sil mali, na ataachika Huyu umu waladi huyu kuwa huru baada ya kufa tu yule bwana wake, kutokana na rasilimali yote kama yeye pap atatolewa huyu bwana akishachika huru jakazi. Tunafahamiana? Wa suratu dawa al-iladi, sasa na sura ya madai kwamba huyu kijakazi huyu kazaa na bwana wake. An yakula ni kusema mtu anayedai, adai, mimi nadai anna fulanan, kwamba fulani aqarra annahu watia mamlukatahu, kwamba fulani amekiri kwamba yeye amemwingilia kijakazi chake aliyemiliki. Fulanatan, tena ni jina lake ni fulani. Wa alaqat minhu biwaladin, na ikatunga ikashika alaka ile kutoka kwa ule bwana mtoto, fi hali mulkihi, katika hali yule bwana bado amemmiliki yule kijakazi wake. Wa annahu mata, na yule bwana yule aliyemwingilia kijakazi huyu yeye amekufa. Wa ataqat bimauti, na huyu mwanamke kijakazi huyu muwaladi ameachika huru. Bihukmi al-istiladi shar'i, kwa hukumu ya vile kuzaa bwana kumzalisha kijakazi chake kisheria kama inavyotakikana, kama ilivyotajwa. Lakini wawarithuhu, lakini mrithi yule bwana aliyekufa, wa huwa Zaidun Zaid huyo, yastarikuha, anamfanya mtumwa bado ule mama ule mwaladi yule anamfanya mtumwa jakazi cha baba yake ambaye nakazaa naye, na ule huyu Zaid huyu ana ndugu yake kazaliwa pale kutokana na ule baba, sio? Sasa anamfanya mama ndugu yake mtumwa, nafahamu eh? Wawarithu, na mrithi wa yule bwana ambaye Said alimwingilia kijakazi yule akazaa naye, mrithi wake huyu anaitwa Zaid. Yastariquha, anamfanya yule muwaladi anafanya kijakazi. Wali bayinatun bidhalika, huyu jamaa anapeleka maneno anasema na mimi nina ushahidi kwa hilo. As'aluka samaaha, na kutaka usikilize ushahidi huo. Walhukma bimujibiha, na hukumu kwa mujibu wa ushahidi wangu nitakaotoa. Huo ndio madai ya kwamba bwana alikuwa na kijakazi chake, yule bwana akazaa naye kama mipangilio inavyotaka sheria. Yule bwana akafa. Akifa yule bwana, huyu mwanamke anaachika huru kama nilivyosema, sio? Lakini mrithi wake huyu bwana Zaid akiendelea kumfanya yule mama umuwaladi yule, kumfanya bado ni mtumwa. Yeye kama ni mama yake wa kambo, unafahamu eh? Lakini ana ndugu yake kazaliwa na yule baba, na ndugu yule naye anakuwa ni muungwana. Said akimwingilia kijakazi, watoto wanakuwa muungwana. Lakini tumesoma nyuma kule, lakini mtumwa ule ule akija akaozeshwa na mtu atale kuja kumuoa akawa ni muungwana, kitakachozaliwa atakuwa ni mtumwa, ni milki ya huyu bwana. Na ndio maana ina masharti makubwa mtu muungwana anapotaka kuwa kashindwa, hana mahari ya kuoa wanawake waungwana, yapo nafasi ili asije akafanya zinaa aoe mwanamke mtumwa. Lakini itapatikana ithilali atakapomuoa mwanamke mtumwa, kitakachozaliwa kitaingia katika tumwa. Sasa haitakuwa kwamba mtoto anafuata asili baba, hapa hakuna mpango, mtoto atakuwa ni mtumwa. Mfahamiana? Umesoma nyuma kule masala haya.
Ukisema hapa mfano kidogo ndio umesema kitu bana ni mjadala kubwa na makubwa,
Naam. Na naam, yule kijakazi chake ikiwa amezaa naye ataachika, atakuwa huru.
ndio. Sasa alafu huku anawarithiwa na kwa mfumo.
Ndio haya madai, mtu anadai kwamba fulani amekufa, ambaye huyo bwana ulomzungumza kazaa naye kijakazi chake, huyu bwana akafa. Alipokufa huyu bwana huyu ana mtoto kazaa naye kijakazi huyu, kisha huyu bwana pia ana watoto wake waungwana kwa mama yake, kwa mke wake mwingine, mkewe mathalan.
Sasa mtoto huyu kamrithi babake, anamfanya huyu waladi huyu kijakazi babake, anamfanya bado ni mtumwa.
Kuachika huru.
Kishachika huru, lakini sasa haya madai yanaletwa. Haya ni madai kwamba mtu kaleta ushahidi anasema fulani anamfanya mtu fulani ni mtumwa na kishaachika huru mtu huyu. Haya ni madai. Mashtaka yanakuja kuletwa. Labda nikwambia ni mashtaka ndio itakuwa haya ni mashtaka.
Sio kama ishapita nadai
Kishachika huru, lakini mrithi anataka kufanya ulalamishi, kumfanya ule mamake wa kambo kumfanya bado ni mtumwa.
korofi
Kwa sababu yule ni alikuwa kijakazi cha babake, na alipokuwa kijakazi cha babake na babake kazaa naye mtoto huyu mrithi huyu, yule mtoto yule ndugu yake kwa baba, na yule mtoto pia ni muungwana.
bila mkubali.
Mtoto ni muungwana. Huyu mama alikuwa ni mtumwa kwa huyu bwana, lakini mujarrad wa kufa bwana, kwa vile kazaa naye, huyu mama anakuwa ni huru kutokana kwenye rasilimali aliyoacha yule bwana, atachika huru. Sasa haya ni madai yanakuja sasa hivi. Akasema na mimi ninao ushahidi kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni taaliki ya ile neno la almustawlada. Naam.
Sasa tuko pamoja.
Haya, alafu akasema almustawladatu hiya al-amatu, ni mwanamke kijakazi, allati ambaye wada'at amezaa, wada'at amezaa, ma amezaa kile ambacho tajibu fi ghurrat, ni wajibu kutolewa ghurra. Ghurra yake mtu kama karibu mimba ya mtu kaja karibu kamgonga mke wa mtu au mkewe mwenyewe kafanya. Kuna watu wengine wanapiga wake zao, anaharibu kitu tumboni, kuna kutolewa ghurra, kutolewa ni fidia, ni kutolewa mtumwa. Sasa ikiwa mume, kuna waume wengi wanafanya hivyo, watakuwa na dhima kubwa siku ya Kiyama. Hapa duniani imekwisha tu, hana makamani. Kuna mke analalamika, anaharibu mimba, anatoa. Mume mara anakuwa mlevi, anampiga mateke, anampiga, au mume huwa hataki mtoto, anapiga makusudi, anafanya vurugu. Kwa hivyo yote hayo kuna ghurra. Sasa huyu mwanamke huyu kijakazi akibeba kile kitu ambacho kinapasishwa kuwa na ghurra. Ghurra maana yake ikiwa ishatunga mimba, ndani yake ilikuwa nutfa, kisha ikaja alaka, alaka mkisha mkuja nini? Mudgha. Ile mudgha ile ikija katoka mkunga akasema hii bwana ni umbo ile la binadamu, na jamaa kaharibu, atatoa hii ghurra. Mfahamu, yani kutoa fidia yake, kutoa mtumwa, tutakuja kuelezwa, kuelezeni baadaye. Sasa hii maana ghurra. Sasa hapa sasa ile ambayo imepasa ndani yake ndio ghurra, biihibali saidia, kwa kumuingilia, yani kumtia mimba bwana wake. Huyo ndio mwanamke kazi. Bwana wake tena, bwana yeye alikuwa ni huru, sio bwana sio, alikuwa huru kamili, bwana huru kamili. Nambari 3, kwanza nambari 2, ghurra tu anasema kamudghatin fiha suratun adamiyun, kama mudgha kinofu, maana inakuwa tone la manii, kisha baada ya siku 40 geuka na kuwa tone la damu, kisha baada ya siku 40 geuka kuwa mudgha kinofu, au sio? Sasa hii kinofu hichi ndio kusema kama mudghatin, kama kinofu, fia ndani ya kinofu hicho suratun adami, kuna sura hii mwanadamu huyu, binadamu bwana kasa kwa kweli mtihani. Mmoja mtu kaharibu mimba, mtoto katoka kidogo, kitoto kipate hivi, sasa kichwa, yani binadamu bwana, sijui kwa nini anajigamba. Kidogo hichi kidole hichi sijui kidogo bwana, kimetoka kama kibichwa lake ni chochote, lakini na miguu na miguu mkiona mwenyewe sasa kidogo chapate hivi, kidogo chapate hivi. Sasa haya ndio kufanya hukumu, kioshwe nini kitu kitambaa ndio kazi. Hataki chura mkubwa. Kuna chura, kuna wengine atavigulagula vile vyembamba, vyura kidogo vinakuwa kama vipande vipande, viko vile vyembamba vile vinalia kafiri. Kuna Kenya viko rangi nyekundu nyekundu, sijui kama kijani, vyembamba hivi, hata kigulagula kichura na kidogo kibete bete, alafu na miguu yake nyuma kinene na kifua hivi chura. Ala kul hali binadamu bwana basi ina sura binadamu. Mkunga anatazama, mkunga ni ule mpokezi wa anazalisha, sio? Basi kama mudghatin, kama kinofu, fia suratun adami, ndani ya kinofu kile kuna sura ya mwanadamu, picha, huyu ni mwanadamu. Mkunga anasema huyu binadamu. Dhahiratun, sura iko dhahir, au khafiyata, imejificha, lakini akhbara biha alqawabil, Akhbara biha qawabili, wakunga ametoa habari hapa, haijatoka kwa masikio ya binadamu, lakini huyu ni mwanadamu. Hichi kilichotoka hichi, huyu karibu mimba huyu, hichi huyu ni mwanadamu, sio kitu kingine kimetokana na tumbo, labda mayoma, sio kitu gani, huyu ni mwanadamu. Sawa? Haya, au rajulani, au wakatoa ushahidi watu wawili, wanaume wawili, au rajulun wa mraatani, au mwanamume mmoja na wanawake wawili wakatoa ushahidi, basi huyo bwana itakuwa yule ndiyo umuwaladi wake, ikipatikana ushahidi kama umetoka kitu kama hichi, eh? Sawa. Naam, sayyidiha, bwana wake anasema ai man lahu fiha milkun wa in qalla, yule mwenye milki na ule mtumwa japo kwa uchache. Wayasri ila nasibi shariki in kana musiran, na itakwenda katika fungu la mwenzake ikiwa yule mwenzake ni mwepesi, yani ana hali ya uwezo, na hali ya uwezo. Anasema na sayyidi ya bwana wake, ai man lahu fiha milkun, yule ambaye ana kwa ule mtumwa ule kijakazi ana milku kumiliki, wa kala japo kidogo, maana mtumwa huyu kamilikiwa na watu wawili, katika watu wawili mmoja na thuluthu, mmoja na thuluthu mbili. Sasa huyu mwenye thuluthu huyu huyu ndio kama kamiliki naye pale. Sasa sema yasiri ila nasibi shariki in kana musira. Akifa huyu itakwenda ile fungu lake kwa yule mwenzake yule, ikiwa ni hali yake nzuri, moja kwa moja atakuwa ni mtumwa wake, kisha atatoa kitu cha kumlipa huyu bwana wa pili. Sikamilikiwa kijakazi na bwana wawili, mmoja alikuwa anamiliki kama thuluthu, mmoja anamiliki thuluthu mbili. Sasa huyu alikuwa mwenye miliki ndogo, huyu miliki yake moja kwa moja inakwenda kwa huyu. Lao tukijalia kama huyu kafa, huyu atampa wewe umiliki. Alafu tena haya sasa, kama akifa huyo huku, huyu sasa pia itakuwa ni huyu ni kijakazi umuwaladi wake, ikiwa yeye kamwingilia, ikiwa kamwingilia, ay man law fiha milku wa in qalla. Basi hapa kidogo hii tariki hii naiwacha, nishingiliwa na mushkila kidogo, yameshanzilikia mambo hata sifikiria. Hii tuiwache hii tariki kwangu nambari 4, sijui kwenu nambari ngapi? Nambari 4 vile vile. Nyinyi wenye matni nambari 1. Haya basi, hiyo hebu tuwekeni hii muhimu tujue kidogo, shani imshani dhilikia kinyume nyume mambo mengine. Haya, alhurri, bwana ambaye alikuwa ni muungwana, namba 5 kwangu, anasema kullu au baadhi, bwana yule sawa, yeye ni muungwana mzima au baadhi au baadhi. Yani kuna wakati mtumwa anakuwa ni mubaadhi, kamilikiwa na wenzake, au sio? Kuna jamaa wawili walimiliki mtumwa, kila mmoja alitoa nusu, walimnunua dirham 200, huyu katoa dirham 100 na huyu dirham 100. Mtumwa huyu tutamtumia sisi katika kazi zetu. Kisha mmoja akamwacha huru, ataachika nusu mtumwa huru, nusu atabaki kwamba ni mtumwa. Sasa bwana yeye na huyu mtumwa wake watafahamiana. Ataambia wewe, siku moja nitakuachia, nataka kufanya kazi zako, siku ya pili utakuja kwangu utatumika kama ni mtumwa. Au nataka wewe asubuhi nenda zako kafanye, tafute kichumo, usiku uje kwangu utakuwa una kazi. Kuna vyombo, kuna mafua, kuna nini, utafanya kazi zako usiku. Asubuhi nenda kufanya kazi zako, utachokipata chako. Ni usiku mpaka asubuhi wewe ni mtumwa wangu. Au siku moja naenda kafanya kazi kwako, kupumzika, siku ya pili unakuja kwangu, unatumika na kulala kwangu, siku ya pili unaenda kwako, hivyo hivyo. Atakapofahamiana tupo. Sasa ndo anasema mtumwa huyu bwana huyu anasema ai nini kullu, yeye mzima ni muungwana au baadhi ni muungwana, baadhi ni mtumwa. Walau kana kafiran, saidi huyu jambo kwamba alikuwa ni kafiri, au majnunan, au mwenda wazimu. Mafahamu eh? Ndio hiyo katika hii taaliki ya al-hurr. Maana huru yenyewe japo nani, japo kwamba ni mubaad. Anasema la yuqalu inna al-mubaadha laysa ahla lilwila. Hapasemwi kwamba huyu mubaad kwamba laysa ahla lilwilai, kwamba yeye si ahli walwala. Hapasemwi hivyo. Inna al-mubaadha laysa ahla lilwala. La yuqalu, hapasemwi inna al-mubaadha, hakika mtumwa alikuwa mubaad, yani nusu mtumwa nusu muungwana.
Hapa sema kwamba laysa ahlan lilwalai, kwamba hakuwa ahli lilwalai. Fa kaifa yanfudhu iladuhu, ha? Vipi basi inapita ile iladuhu? Iladu manake huyu mubaadhu huyu, sio? Vipi itapita iladuhu? Je, upande mtumwa, upande muungwana, vipi itapita iladi kwamba imemkubalika kazaa na bwana wake na mtumwa wake kazi chake, sababu anaweza kumiliki huyu, unafahamu eh? Anaweza kumiliki. Anasema lianna riqa inqata'a bimautihi, kwa sababu ile riq imekatika kwa kufa kwake. Vipi bwana huyu alikuwa yeye ni mtumwa mubaad, sio mtumwa kamili. Huyu bwana huyu ile sehemu yake ya mpaka akawa bwana ni muungwana na akamiliki mwanamke jakazi, alafu akaingia naye ndani akazaa akamzalisha. Lakini huyu laysa ahla lilwala, si ahli lilwala. Lakini ilivyokuwa manake wala inakuja baada kufa mtu, mfano akifa kile kijakazi chake, yeye anachukua anasimamia mambo yake yale, kama akitaka kuozeshwa, akifa atamrithi ile kijakazi aliyomwacha huru. Sasa hapa anasema la yuqalu, basema inna almubadha laysa ahla lilwala, sio ahli lilwala. Fa kaifa yanfudhu iladu, vipi inapita iladi yake? Lianna riqa, kwa kuwa hii riqi inqata bimautihi, imekatika kwa kufa kwake. Yani imekatika vipi? Yani kwa ubaadhi, nusu mtumwa nusu muungwana. Alipokuwa amekufa, akishakufa si mtumwa tena, akishakufa si mtumwa tena. Kwa hivyo amekuwa muungwana. Alipokuwa muungwana, sasa hii iladi vipi itapita? Itapita kwa sababu si mtumwa tena. Kwa hivyo huyu mwanamke alozaa naye huyu mustaulada, huyu mwanamke huyu amati huyu muwaladi, ataachika huru tu kwa kufa, kwa sababu ule utumwa wake pia ushaondoka kwa kufa kwake. Unafahamu ule utumwa wake ushaondoka. Ndio maneno yote. Lakini kuna maelezo marefu hapo. Tuchukue hivyo kwanza, Alafu akasema hukumu almustawlada, hukumu almustawlada, hukumu yule mwanamke yule aliozaa na bwana wake, mwanamke aliozaa na bwana wake. Hukumu almustawlada, huyu mwanamke huyu, hukumu ya mwanamke aliozaa na bwana wake, annaha ta'tiqu, ya pili na kasra umetiwa fataha, ta'tiqu, ataachika huru, hiya yeye, wa waladuha, na watoto wake au mtoto wake, yeye na mtoto wake au watoto wake, bimauti sayyidi, kwa kufa yule sayyid, min rasi mali, katika rasi mali yote huyu bwana anatolewa, jakazi hichi kinatolewa hichi. Alafu akasema tarudi kwenye taaliki, wa anna li sayyidi, na kwamba anayo yule bwana ana nini, alintifaa, kunufaika biha, na kijakazi chake hicho alizaa naye, anaweza kunufaika naye akamtumia. Pia ana uwezo wa tazwijaha, kumwozesha pia kijakazi chake, anataka kumwozesha atamwozesha tena ijbaran, kwa nguvu, hata kama hataki, anao nafasi ya kumwozesha. Sawa. La rahnaha, lakini hawezi kumweka rehani. Ana jambo lake, kachukua bidhaa kwa mtu ili waaminiane na yule mwenye bidhaa, ambaye basi nakuwekea kijakazi changu akae rehani, ayo fulani, sababu kishazaa naye. Sawa. La rahana, lakini sio rehani. Wala tamlika min ghairiha, wala hawezi kummilikisha yule jamaa min ghairiha, kwa mtu mwingine manake. Fahamu? Akammilikisha li ghairiha, maana kwa mwingine.
Kampa mtu akamuuzia, akampa hiba, akasema vitu ambavyo kutoka miliki yake kaenda kwa mtu mwingine hawezi kufanya. Sawa. Asa anasema hukumu mustawlada, hukumu ya huyu mwanamke jakaza aliyezalishwa na bwana wake, annaha ta'tiqu hiya wa waladuha, kwamba hakika yeye anaachika huru yeye na watoto wake. Nambari 6, alhasil min ghairihi baada aliladi binikahin au zina, na watoto wengine pia baada aliladi, baada ya kumzalisha huyu bwana binikahin, na watu wengine kama patikana kwa njia ya nikaha. Tumesema ana uwezo kumuozesha na akaja kupatikana watoto pale, alafu huyu bwana akaja ghafla na wale watoto pia mama na watoto wote watakuwa huru. Nasema annaha ta'tiku, ataachika huru hiya yeye waladuha na watoto wake. Alhasil min ghairihi, wenye kupatikana kutoka kwa wengine, badal iladi binikahin, kwa nikaha au zina, japo kwa zina, waliyadhu billah. Bikhilafi, kinyume chake, bishubhati lin inqadi hurran, kinyume cha yule mtoto aliyezaa aliyepatikana kwa shubha. Yule mama yule musawlada alikuja kuingiliwa kwa shubha. Kuna mtu alifikiri kijakazi chake, au alifikiri mke wake. Katika fikiri mambo yanazungumzwa, mpaka tunaingiliana, afuata ndio hawajatambuana tu, tunasema nadhania mkewe, nadhania kijakazi chake. Sasa akizaliwa mtoto pale, hukumu yake ni mtoto hayo, mtoto mwana haramu, ndio shubha, na ananasibishwa na yule babake. Unafahamu? Atanasibishwa na yule babake. Kwa sababu gani? Anasema bikhilafi, kinyume chake, bishubha, kwa njia shubha. Kwa sababu gani? Liniqadi hurran, kwa sababu kufungika kwake toka pale kitunga la mimba mtoto anakuwa ni huru, hukumu yake. Kama yati, kama itakapokuja mbele kwenye mati, nitakuja mbele. Haya, akasema basi bimauti saidi, ataachika huru yeye na mtoto wake au na watoto wake. Bimauti saidi, kwa kufa bwana, min rasil mali, kutokana na rasil mali ya yule bwana. Wana li saidi, na kwamba ana huyu bwana alintifaa biha, kunufaika naye huyu kijakazi chake, kawatin, kama kumwingilia, wastikhdamin, na kumtumikia yeye au anatumika huyu kijakazi kwa huyu bwana wake, wa ijaratin, pia anaweza kumkodisha, nenda nyumba fulani, utakuwa unakwenda kule afagia, kuwa kufanya usafi, kwa siku anapata kitu kadhaa, akija anamletea bwana wake, mtu anakuja kumkodi na hivyo, basi inawezekana. Ni rasilimali. Rasilimali manake huyu bwana alipokufa huyu kama ni bidhaa, ni mali yake, sio mtumwa huyu, ana shamba, ana nyumba. Mujarrad wa kufa tu huyu mwanamke huyu anatoka anaachika huru. Mfahamu? Ataachika huru huyu kwenye na sababu mauti saidi min rasi mali, katika rasi mali yake huyu atatolewa. Hawezi kumweka kati wakasema wamrithi au watizame mambo ya thuluthu.
Yaani elewa huru na atatolewa kwa si mali tena yule bwana.
Si mali tena, min rasi mali yule bwana. Si mali, kwa sababu ni katika jumla mali zake watumwa, sio? Kwa hivyo akifa tu bwana huyu mwanamke kaachika huru. Naam. Wa anna li sayyid al-intifaa biha, kunufaika naye, tukataja mfano kama kumwingilia, kastarehe naye, wastikhdam, kumfanya amtumikie, wa ijarati, na kumkodisha, wa tazwijaha, na uwezo kumwozesha ijbaran, kwa nguvu, hata kama hataki yule kijakazi, yeye atamwozesha, anayo nafasi. Kama mwanamke bikra anapoozeshwa kwa ijbaran, ambao mwenye haki ya kufanya hivyo ni baba na babu tu basi, ndugu na wale mawali wengine wote waweza kufanya. Mwanamke bikra anaweza kuozeshwa ijbaran, lakini kwa masharti yake matano ndio ozeshwa. Sasa hapa ijbaran ndio utamwozesha. Sijui masharti yale matano baina ya baba na binti yake au babu na binti yake, sijui kama itazingatiwa hapo. Huyo bwana na kijakazi chake yeye ana uwezo kumwozesha ijbara. Tayib. La rahna, lakini hana uwezo kumweka rehani. Wala sihu lima fi min istasliti ala baiha, kwa sababu isihi, kwa sababu kuna kumsalitisha bale juu kumuuza, na mwanzo kaambiwa haiwezekani kumuuza, mfahamu eh? Haiwezekani kumuuza mwanzo. Sasa na rehani hivyo hivyo, rehani imekaa kimtego, anaweza kashindwa mtu na deni lake, rehani ikatwanda na bei. Ndio hiyo imechukua hadhari kwamba haiwezekani kumweka rehani. Naam.
Kidogo hapa
Haya.
kwamba huyu kijakazi ataachika huru na mtoto wake au watoto wake
Naam.
kwa kifo cha bwana wake.
Kifo cha bwana wake.
Alafu mbele endelea wa anna lisayidi, yeye ana manufaa kwake,
Muda anaye.
huku sharti uhuru umepatikana baada ya kufa,
Huru akishakufa huyu bwana ananufaika naye.
au kwamba hapa imerudi imegeuka habari kuzungumzwa kwa pale hajafa manake hajafa bado uhuru haujapatikana.
Hajafa, ndio hajafa. Hajapatikana pale, ana manufaa naye kwa sababu hii imetajwa kwamba ataachika huyu. Je, muda uko naye hawezi kunufaika naye? Ndio imetajwa sasa. Anaweza kumtumia, anaweza kustarehe naye, anaweza kumkodisha. Unafahamu? Alafu anasema la rahna, sio rehani. Yani kwa sababu gani? Fala sio lima fi min at-taslit ala baiha, kuna kumsalitisha bale, anaweza kauzwa mtu akishindwa ule bwana kulipa lile deni, na kama kija kazi chake rehani atakuja kuuzwa, na kuuzwa haitakiwi kwa mwanzo. Wala tamlikaha min ghairiha, wala kumilikisha kwa siku yeye bi ai sababin, kwa sababu yoyote. Ama tamlikuha min nafsiha, ama kumilikisha yeye mwenyewe. Wewe umekumilikisha nafsi yako wewe, yeye akamwambia kijakazi chake nimekumilikisha wewe, umekumilikisha nafsi yako. Mfano wa kwanza min nafsiha, fasihu nasihu bibai'in, pia kwa bei au ghairi, au kwa namna nyingine. Kani ya kama mamake akwambia wewe nimekuuzia mimi kwa nakuuzia nafsi yako wewe kitu kadhaa, mfahamu? Sasa ina kwamba yule akija kaachika huru, mfahamu, atamlipa kitu kadhaa. Anaweza kufanya hivi. Haya mambo ambayo unaona mbona tunazungusha na akili hii tu, ndio fikri ndio ilivyo kwamba yeye anaweza kummilikisha mtu mwingine, ukija kazi ukishazaa naye haiwezekani, lakini yeye mwenyewe nafsi yake yule anaweza kumilikishwa kwa njia, mimi nakumilikisha wewe nafsi yako. Ndio anasema fasihu inasihi bei bibain, kwa bei au ghairi, au kwa namna nyingine. Mfano ulikosoa bei kumfanya kumilikisha bei, ukimuuzia mtu kitu kamiliki, sawa? Bei ukimuuzia mtu kitu kamiliki, na au hiba, mwambie wahabtuka, asio kwamba wahabtuki nafsak, umeipa hiba nafsi yako wewe mwenyewe, ukipa hiba nafsi yako, mfahamu? Kaya hiba, kaya habaha, kama kumpa hiba nafsi yake, au yukrida, au kamkopesha, ambaye anakopesha nafsi yako. Asa yote akija akafa, mafahamu eh? Akija akafa huyu, kama ana deni amlipe huyo bwana. Akija akafa iyaha fatatiku, ataachika huru, au akasema au yukrida, au kumkopesha iya yule mwanamke, fatatiku, ataachika huru. Watati lau fi surati alqard, hii haitokuja kwamba mpaka afe yule bwana. Haya mambo yote yatakuja sasa hivi hapa, hayatakuja mpaka afe yule bwana. Huyu bwana huyu kama anasema hapa kwanza kwenye matni, wala tamlika min ghairi, haiwezekani kummilikisha mtu mwingine. Huyu kijakazi kummilikisha mtu mwingine hayo, lakini yeye mwenyewe kummilikisha. Kama hivi mfano wa kwanza akasema, akamwambia ama tamlikuha min nafsiha, kuimilikisha nafsi yake, fasihu nafsihi, akataja mpango wa nini, sura za kumilikisha, bibei, kama kwa bei, Ambia nimeiuzia nafsi yako wewe, nimekuuzia kwenye nafsi yako wewe, kijakazi wewe, nimekuuza kuuzia nafsi yako kwa kitu kadhaa. Basi ataachika huru, ataleta kile kitu ambacho kilicho bei iliyopangwa pale. Au akamwambia mimi nimekupa hiba, nimeipa hiba nafsi yako, ataachika huru. Au akimwambia wewe nimekukopesha nafsi yako kwa nafsi yako, nimekopesha nafsi yako wewe nimekopesha nafsi yako kitu kadhaa. Basi anasema hapa sura zote hizo, au yukuridhaha iyaha fatatiku, ataachika huru, watati lahu, na itakuja hapo fi surati alqardhi, sura ile kukopesha kule, biamati mithliha badaliha, atamtafuta akiwa kamkopesha atamtafutia kijakazi kama vile alivyo, kama ikiwa ni mtu mzima, unafahamu ishafika age kadhaa, tafuta kijakazi kama amletee, ndo badali yake, hiyo itakuwa iko huru.
Amletee badali yake kuliko yule bwana.
Ya yule bwana inaonyesha bwana yuko hai bado hajafa. Huyu bwana kafanya muamala na kijakazi chake, akamwambia katika sampuli za kumilikisha kwenye matni kwanza imekataa, la rahana, haifai kumweka rehani, wala tamlika min ghairi, wala kumilikisha kijakazi mtu mwingine, si kwa kumuuza, si kwa kumweka, kwa kutoa hiba, wala jambo jingine lolote, haiwezekani mustaulada kumfanya hivyo. Lakini kazi nyingine yote unaweza kufanya, unaweza kumuuza, unaweza kumweka rehani, madam mtu hajazaa naye, muda hajazaa naye, akishakuzaa naye hivi vyote vimekuwa vikwazo sasa. Lakini baina yake yeye na kijakazi chake muamala wake uko pale pale. Anaweza kumwambia mimi kumilikisha wewe kitu gani kwa njia ya bei, kama nimeuzia nafsi yako kitu kadhaa, mwambie nimekuuzia nafsi yako kadhaa, au kamwambia mimi nimeipa hiba nafsi yako kadhaa. Hiyo ndio kuimilikisha ile nafsi yake yule mjakazi, kama njia kumachora, alafu lakini kuna kitu mkabili unakuja kwake, au akamwambia nimekopesha nafsi yako kitu kadhaa, basi ataachika huru. Aliposema nimekopesha nafsi yako kitu kadhaa, ataleta maana nimekopesha nafsi yako wewe. Akisema nimeiuzia nafsi yako, maana kasema vipi? Bi ai sababin, haifai kumilikisha mtu mwingine. Ama tamlikuha bi nafsiha fayasihu, ama kumilikisha yeye nafsi yake binafsi bibain, kwa bei au ghairi, kwa jambo lingine, ai ka an yahibaha yahaba, kama kuipa wahaba yahabu, ka an yahaba, kama kaipa hiba ile yule mtumwa ule nafsaha, nafsi yake yule mtumwa ule, wewe mwambia mimi wahabtuki nafsaki, nimekupa hiba wewe nafsi yako, nafsi yako nimeipa hiba wewe, yani wewe kama nimekuachia huru, hapo itakuwa kachika huru yule mtumwa. Au kumwambia, au yuqridha, akamwambia nimeikopesha nafsi yako wewe mtumwa, wewe jakasi changu, nimekopesha nafsi yako. Sasa akisema, akifanya muamala kama huu, anasema iyaha, kule kijakazi chake, fataatiku, ataachika huru, wataati lahu fi surati al-Qadr, na atakuja atamletea katika kama surati al-Qadr, atamletea biamatin, atamletea watati lahu, atamletea yule bwana wake fi surati al-Qadr, itakuja maki kama surati al-Qadr, atakuja na vipi? Biamatin, atakuja na kijakazi mithliha badaliha, kama yeye vile alivyo, ambaye nimemkopesha nafsi yake, yeye ataachika huru, ataenda kutafuta kijakazi kama yeye vile, umri wake vile nini, amletee.
Kwa hiyo hapa tafsiri ni kuambia mimi nimekukopesha kwa nafsi yako, maanake nakukopesha kwa mtu kama wewe,
Aha. Mtu kama wewe ili upate kuwa huru, ataachika ule, atamtafuta mjakazi kama yeye amletee huyu bwana.
ambaye maanake kinachofanana na wewe.
Fanya hivyo. Alafu akasema wala tasihu alwasiya, wasia hausihi biitkiha, aisi kusema kwamba mimi nausia kwamba mimi nikifa huyu achika huru. Kwa sababu gani? Mujarrad yeye kishazaa naye, hata kama hajahusia atachika huru tu. Kwa hivyo wasia haiwezekani, si pala pake bongi. Akasema wala tasihu alwasiyatu, wala hausihi wasia biitkiha, kumwacha huru kijakazi, liannaha, kwa kuwa nini yule kijakazi yule taatiku bilmauti min ghairi itaqin, anaachika kwa kufa tule bwana pasina kuachwa huru yeye. Sio yule bwana atamwacha akifa tu bwana kwa vile kishazaa naye Anakuwa ni huru. Kwa hivyo wasia haiwezekani kufanya kazi sehemu kama hausihi. Sikupita hausihi hasa, hata ikiweka wasia hausihi. Si kila kama kila wasia unasihi. Aya, tukomea hapo bwana. Wallahu wa rasulu a'lam. Kwa hivyo tutairudia hiyo taaliki hii ya nambari kwangu mimi nambari 4, kwenu nyinyi mmesema nambari 1. Wasia wa nini, taaliki ya sayyidiha. Naam. Haya.